Irani yazichimbua boti zake zote zilizokuwa chini ya mahandaki na kuzielekeza baharini, tayari kujiandaa kumshambulia adui yoyote atakayewachokoza. Karibu kwenye Makumba International News kwa ajili ya habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia. Jeshi la Irani imeziamuru boti zake zote ambazo ilikuwa imezihifadhi chini ya mahandaki kuzitoa na kuzielekeza katika bahari iliyokuwa karibu kwa ajili ya kujiandaa na tishio au shambulio lolote litakalotoka dhidi yao. Baada ya meli kubwa za kivita za Marekani zenye uwezo wa kubeba makombola mazito pamoja na ndege zikiwa karibu tayari na bahari ya Irani, hivyo Irani imechukua tahadhari hiyo kwa kuzitoa boti zake ambazo zinaaminika zina uwezo wa kutungua makombora yote ambayo yataelekezwa dhidi yao. Ingawa Donald Trump alisema katika siku mbili tatu zilizopita kupeleka kwake meli za kivita katika pwani ya Irani au pwani ya Ghuba ya Uajemi haimaanishi kwamba tayari amri ya vita moja kwa moja imeshatolewa. Hivyo amesema kwamba imepelekwa meli kule ni kama kuangalia kama kutakuwa na ulazima wa kushambulia basi watashambulia, na kama hakuna ulazima wa kutoshambulia basi hawatoshambulia. Lakini Irani inachukulia meli za Marekani kusogea karibu yao ni moja kwa moja ni mavizio ya kuishambulia. Hivyo Irani hakuna inachofanya zaidi ya kujiandaa na kwa chochote, kama ambavyo walisema Irani kwamba shambulio lolote litakaloelekezwa katika nchi yao, hata likiwa shambulio dogo kiasi gani, wao watahesabu huo ni kama uchokozi kamili au vita kamili iliyoanzishwa, nao watajibu. Kitendo cha Irani kuzitoa boti zake ambazo ilikuwa imezihifadhi kwenye mahandaki chini na kuzipeleka baharini, hii ni ishara kwamba Irani haichukulii mzaa tena tukio lolote ambalo linaonyesha uhatari kwa nchi yao. Ingawa Marekani ndiyo yenyewe inaweza kuamua vita hivi viwepo au visiwepo, kwa sababu Irani imeshasema yenyewe haiwezi kuwa ya kwanza kumshambulia yoyote na yenyewe haiwezi kuwa na uchokozi wa kivita kwa wakati wowote, lakini kama itashambuliwa basi itajibu kwa haraka na itajibu kwa nguvu kubwa. Hivyo Marekani ni jukumu lao kuangalia kama inaweza kuanzisha vita hivi, basi vinaweza kuanza wakati wowote, lakini pia kama alivyosema Donald Trump, inawezekana pia akapeleka tu vifaa na visifanye kazi yoyote pia vikarudi, lakini inaangalika ni vile namna gani wanaweza kufanya vita hivi ambavyo Marekani kama itavianzisha basi inaweza kuchukua muda, kwani Irani imesema safari hii inataka kupigana vita vya muda mrefu ambavyo vitatoa majibu ya nani mshindi. Endelea kubaki Makumba International News kwa ajili ya habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia na habari kama hizi ambazo zinaendelea. Bado tuko nawe bega kwa bega katika kile kukitazama namna gani Irani na Marekani pamoja na Israeli mzozo wao huu utafikia katika kitufe cha mwisho vita kuanza au itaishia kwenye mikwala na hakuna yoyote anayeweza kumchokoza mwenzio. Hii ni Makumba International News.